الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninachukua fursa hii kukuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tumcheni Mwenyezi Mungu ili tupate mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, i'lamu anna dinakum dinu ilmin wa ma'rifatin wa thaqafa, tambueni ya kwamba dini yenu hii ya Uislamu ni dini ya elimu na ni dini ya maarifa na ni dini ya utambuzi. Walaisa dina jahlin wa takharrusin au khurafa, na wala sio dini ya ujinga au kuwa na kufanya mambo bila ya kuwa na ujuzi nayo. Ndugu zangu Waislamu, innal ilma fadluhu a'zamu min an yushhar, elimu fadhila zake ni kubwa zaidi kuliko hata kutangazwa. Kila mmoja anafahamu umuhimu wa ilmu, lakini kwa kuwa tumetakiwa tukumbushane, basi tunapaswa kufanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yarfa'i llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anawanyanyua Mwenyezi Mungu wale walioamini miongoni mwenu na anawanyanyua wale waliopewa ilmu daraja kubwa zaidi. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema sahaba wa Mtume Ibn Abbas ambaye ni habrul umma, ni mwanachuoni lakini pia ni wino wa umma kwa ilmu yake. Amesema alulamau fawqa almu'minina mi'ata daraja, maulama wenye ilmu wako juu zaidi ya waumini kwa daraja 100. Wama baina darajataini mi'atu am, na baina ya daraja mbili ni kiwango cha miaka 100. Baina ya daraja mbili kiwango cha miaka 100. Sasa sikwambii tena hizo daraja 100 ni miaka mingapi. Hiyo ni fadhila za ilmu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, innal ilma murithun lilkhashya, hakika elimu humpelekea mtu kumuogopa Mola wake. Wa muthmirun lilamal, na huleta matunda ya mtu kufanya matendo mema. Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanamuogopa Mwenyezi Mungu ipasavyo ni wale waja wake ambao ni wenye ilmu, wenye utambuzi. Hao ndio ambao wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ipasavyo. Faman kana billahi a'raf kana minhu akhwaf. Hapo ndipo akasema wanawazuoni, yule ambaye ataikuwa anamtambua zaidi Mwenyezi Mungu, basi huyo ndiye atakayemuogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Na ndio maana tunaona matukio mbalimbali katika jamii yetu yanatokea ambayo hayapaswi kutokea wala kufanywa. Yote ni kwa sababu ya watu kutokumtambua ipasavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kutokutambua ipasavyo dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sababu ndiyo yanatokezea hayo. Ndugu zangu Waislamu, man salaka tariqa alilmi faqad arada Allahu bihi khaira, yule ambaye atashikamana na njia ya ilmu, basi huyu Mwenyezi Mungu amemtakia kheri, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddini, muttafaqun alayhi.
Yule ambaye Mwenyezi Mungu amemkusudia kheri, basi humfungulia milango ya fahamu katika dini, humfahamisha na humfahamisha na humfungulia katika dini. Kwa hiyo ukijiona unapenda mambo ya dini, unapenda ilmu ya dini, basi tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu amekutakia kheri. Na kinyume chake, ukijiona ni mzito, basi ujue kwamba huenda ikawa kheri iko mbali. Kwa hiyo achana na hiyo njia, shikamana na njia ya kheri ambayo ni ya ilmu. Ndugu zangu Waislamu, alilmu a'zamu ma tanafasa fihi almutanafisun, elimu ndiyo jambo kubwa la kushindana wenye kushindana. Wa aghla ma ghubita alayhi almu'minun, na ndiyo jambo ambalo la kuweza kuoneana wivu na kile choyo cha halali, kama ambavyo alivyosema Sayyidina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hasada illa fi ithnatayn, yani hakuna hasadi hasa ambayo inayokubalika isipokuwa katika mambo mawili. Hakuna hasadi inayokubalika zaidi isipokuwa katika mambo mawili. Ya kwanza, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Wa kwanza ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali akawa anaitoa na kuitumia katika mambo ya haki na mambo ya kheri, basi huyo ni mtu wa kumwonea choyo cha halali, ukatamani kwamba laiti mimi ningelikuwa nina mali nikawa ninaitoa kama huyu, basi ingelikuwa ni jambo kubwa na ni zuri. Kwa hiyo katika njia kama hiyo ni jambo la kulihusudu. Lakini pia wa rajulun atahu Allahu alhikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, mtu mwingine wa kumuonea choyo cha halali na hasadi ya halali ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa hikma, amempa elimu, akawa anahukumia elimu ile, lakini pia akawa anawafundisha watu, anasomesha, lakini anaifanyia kazi ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Basi hilo ni jambo la kulionea husda ya halali, ghibta inaitwa. Hadithi hiyo muttafaqun alayh. Ndugu zangu Waislamu, alilmu tariqu lfauzi biljanna, elimu ndiyo njia ya kufuzu na kuipata pepo. Wa sabilu najati minan nar, na ndiyo njia ya kuokoka kutokana na moto. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira radhi za Allah juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, rawahu Muslim. Kwa yoyote ambaye ataishikamana na njia ambayo akawa anaitafuta ilmu kupitia njia ile, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na usahali wa njia ya kuelekea peponi. Kwa hiyo ukishikamana na njia ya ilmu, basi ujue kwamba umeshikamana na njia ya kuelekea peponi. Na ukishikamana na njia ya kuikosa ilmu ya ujinga, basi bila shaka umeshikamana na njia ya kuelekea motoni, waliyadhu billahi min dhalika. Ndugu zangu Waislamu, alilmu yabqa atharuhu lilinsani hayyan wa mayita, elimu inabakia athari yake kwa binadamu ikiwa yu hai au ameshatangulia mbele ya haki. Fayakhludu dhikruhu inda alwara, kwa hiyo utajo wake unabakia kwa viumbe hata ukiondoka, lakini huku umeacha ilmu, watu wanafundishana, watu wanasomeshana, basi tayari pale una kitu ambacho kinakusababishia kuingiza thawabu zako na kuingiza katika mema yako katika zile sadaqatun jariya, kama ambavyo alivyosema Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibnu adam, anapofariki mwanadamu, inqata'a anhu amaluhu illa min thalath, humkatikia matendo yake isipokuwa mambo matatu.
Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Ikiwa umefanya jambo la sadaka ambayo inaendelea malipo yake, basi hiyo amali hiyo matendo yake hayakatiki na malipo yake hayakatiki, yanaendelea. Ikiwa umejenga msikiti, umejenga madrasa, umechimba kisima, umemsomesha mtu. Na hapa ndo tunaona umuhimu wa kuweza kuwekeza katika mambo ya khairat, kuweka wakfu. Hiyo ni sadaqatun jari. Una kijieneo chako au una mali yako, unasema kwamba naiweka wakfu hii kwa ajili ya kuhudumia msikiti fulani, kwa ajili ya kuwasomesha watoto fulani mayatima labda na kadhalika. Hiyo ni sadaqatun jariya, malipo yake yenye kuendelea. Au ilmun yuntafa'u bih, au elimu ambayo watu wananufaika nayo. Umeacha ilmu, umeacha wanafunzi, au ndo katika wale uliowasukuma katika kusoma ukawasomesha, umewaacha ilmu ile watu wananufaika nayo. Au waladun salihun yad'u lah, au akaacha mtoto mwema ambaye anaimuombea dua. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana na tufanye jitihada ya makusudi katika kuandaa hawa watoto wema ambao watakuja kutuombea dua. Na bila shaka yoyote kwamba hatutoweza kuwapata watoto hawa bila ya kuwafanyia maandalizi, na maandalizi makubwa ni elimu. Tuwafundishe ilmu, tuwasababishie waweze kusoma, hususan katika kipindi hichi ambacho ni cha mwisho wa mwaka. Watoto ni vyema kuwaandikisha katika vituo vya kielimu, madrasa, skuli na maeneo mengineyo ya kusoma, ili tuje tuwapate hawa watoto wema ambao watakuja kutuombea dua. Lakini wakati huo huo utakuwa umeacha sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Na kwa sababu mtoto yule kila ambacho anachokisoma, anachokisomesha, anachokifanyia kazi, basi na wewe fungu lako lipo mzazi. Tusiache kuwaandikisha watoto wakasome. Na kwa sababu ilmu, hakuna ilmu mbaya isipokuwa zile ambazo zimekatazwa, kama elimu za uchawi, elimu ambazo hazina faida, elimu za miziki, elimu za nini, hizo hazina faida. Lakini hizi ilmu ambazo tunazosoma watoto skuli, watoto wanazosoma madrasa, hizi ni ilmu ambazo ni yuntafau bihi, ambazo watu wananufaika nazo na ambazo sisi tunapaswa tuwapeleke watoto wetu wakasome, ili tuje tupate kizazi ambacho kitachokuja kutuombea dua, lakini pia tupate kizazi chema ambacho kitachokuja kuleta maadili mazuri duniani. Na kwa sababu jamii inatengenezwa na watu, na watu wanaanzia tokea kwenye familia, na hii familia tukiilea vizuri, basi ndiyo tunapata jamii na nchi na dunia iliyokuwa ni njema. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajiangalie katika wale waliomlazimu na waliomzunguka. Hakuna anayebaki bila ya kusoma, hakuna anayebaki bila ya pahala ambapo anasoma na kusomeshwa. Tusikubali watoto kuzurura, tusikubali watoto kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali na kuwafanyia kazi, kuwafanyisha kazi, tukasema wanatusaidia maisha. Naam, watatusaidia kwa muda mchache, lakini ukimpa ilmu watatusaidia maisha yetu yote tukiwa hapa duniani na kesho akhira tukitangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu katika kuasisi ilmu, sisi wenyewe tusome, tusiache kuhudhuria madarsa, lakini pia tuwasomeshe na watoto wetu ili tuje tupate warithi waliokuwa ni wazuri, na ili tuje tupate wanajamii ambao watakuwa ni wema. Tumwombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie tuwe ni katika wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na wale ambao wanaoyasikia mabaya na kuweza kuyaepuka. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu Waislamu, jambo lolote haliwezi kufanikiwa bila ya kuwepo na amani na usalama katika eneo hilo, kwa maana watu hawatoweza kusoma, hawatoweza kulima, hawatoweza kuvua, hawatoweza kwenda maskuli na makazini mbalimbali bila ya kuwepo na amani na usalama katika nchi na katika eneo. Na ndiyo maana Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alilitanguliza suala la amani pale aliposema, Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafar faumatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nari wa bi'sal masir. Amemuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola, ujalie mji huu wa Makka uwe ni mji wa amani na uwaruzuku watu wake katika aina mbalimbali za matunda, wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim kabla ya kuomba matunda, kabla ya kuomba riziki, aliomba amani. Ewe Mola, ujalie huu uwe ni mji wa amani. Taban Mwenyezi Mungu alimkubalia dua hiyo. Ndio maana kuna aya mbalimbali, wa hadha albaladi alamin, umeitwa ni albalad alamin, ni mji wa amani, kutokana na dua ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba amemuomba Mwenyezi Mungu kwamba uwe ule ni mji wa amani. Kwa hiyo hakuomba riziki kwanza, ewe Mola tujalie riziki alafu tujalie amani. Kaomba amani alafu ndio riziki, kwa sababu hutoweza kuila hiyo riziki kama huna amani. Alafu tena yakaja mambo mengine kwamba akaomba wapewe waumini tu peke yake, lakini akamwambia hapana, mambo ya kidunia na neema za kidunia wote waumini na makafiri wote nitawapa, kisha baada ya hapo hesabu itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man asbaha aminan fi sirbi Yule ambaye ataipambazukiwa hali ya kuwa ana amani katika nyumba yake, muafan fi jasadi, ni mzima katika mwili wake, indahu qutu yaumi, anacho chakula cha siku yake yeye na familia yake. Mtu huyu fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, inakuwa kama vile ameshakusanyiwa dunia yote kwa pande zake zote, amekusanyiwa, yani amemilikishwa dunia yote ni yake. Kwa nini? Kwa sababu ana amani pale alipo, hana njaa alhamdulillah, na haumwi. Hii ni neema kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa tushukuru neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha, neema ya amani, neema ya afya, neema ya riziki ambazo tunazojaliwa kwa kila mmoja na anavyojaliwa, tunapaswa tushukuru. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na ikiwa mtakufuru tambueni ya kwamba adhabu zangu ni kali mno. Kwa hiyo tushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate kuzidishiwa. Ukisema alhamdulillah kwa hicho kidogo ulichokipata, basi Allah anakuzidishia kinakuwa ni kikubwa. Na tukikufuru kwa neema, basi hapo ndipo kuna hatari ya kuweza kupunguziwa na kuondoshewa neema hizo. Na kuishukuru neema si kwa kusema tu, bali ni kwa kuifanyia kazi na kwa vitendo kabisa. Kwa hiyo tuishukuru neema ya amani kwa kujiepusha na kila aina ya jambo ambalo linaloweza kupelekea kuvunja na kuhatarisha amani, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenziwe wanasalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Kwa hiyo vyanzo vya kuchafua amani ni hivi viwili, ni ulimi na mkono, yaani ni neno au kitendo. Kwa hiyo tujichunge sana, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotutaka tujichunge, kwamba ili tuwe Waislamu wa kweli, basi tuzuie ndimi zetu, tusitoe maneno ambayo yanayoweza kumvunjia heshima mwingine au kumsababishia akasirike, na akikasirika bila shaka na yeye atatoa maneno machafu na itapelekea sasa mizozo, hatimaye kupigana na kuchafuka hiyo amani. Vita vimeanza kwa ndimi na kwa maneno, baadaye vikaja vitendo. Kwa hiyo kujizuia na maneno, lakini pia kujizuia na vitendo ambavyo vinavyoweza kupelekea katika kuihatarisha amani. Tukifanya hivyo itakuwa tumeishukuru ile neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amani. Lakini pia vile vile katika kushukuru neema ya afya, ushukuru vile vile kila ambapo unapoamka basi usiache kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuswali sala ya duha, kwa sababu ukiswali sala ya duha manake umeshukuru neema zote na umeshukuru viungo vyote 360 ulivyojaliwa juu ya afya yake. Lakini pia kuishukuru neema ya riziki pale tunapoipata na pale tunapomaliza kupata riziki ile, ili tuweze kuzidishiwa neema hizi na kuweza kudumishiwa. Kwa hiyo tumuombe Allah Jalla Jalalu atuwafikishe katika kuyafanya yaliyokuwa ni mema na kuepuka yaliyokuwa ni mabaya. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum bi amrin qad bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلحنا، اللهم أصلح ولاتنا، اللهم أصلح ولاتنا.